Amen.
Wanaziona dhambi, lakini wale ambao hawakupewa macho ya kuona hawazioni dhambi.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Amina, amina.
Hata kama wangepigwa, hata kama wangefungwa, hata kama wangetengenezwa namna gani, lakini kwa sababu Yesu hajawapa macho ya kiroho hawawezi kuona.
Ndio. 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 Amina. Ndio. Sema, sema baba, sema baba.
Wako gizani mpaka leo, wamo gizani mpaka leo, bado wanafuata ulevi.
Ndio. Sawa kabisa. Kabisa.
Wanasema ulevi ni raha, wanasema ulevi ni starehe, bado wanafuata kunywa sigara.
Ya. Yo. Oh.
Wanasema sigara ni starehe, sigara ni raha, bado ni wazinzi watu wale.
Oh. Yeah. Yeah.
Wanasema uzinzi ni faida.
Oh.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Bado wanaabudu mizimu, wanaona kwamba kwenye mizimu kuna kitu.
Oh.
Lakini ngoja nikwambie ndugu yangu, huo wote ni upofu.
Amina. Sawa kabisa.
Hujaona bado, macho yako bado ni kipofu, macho yako bado hayajaona, kwa sababu kama ungekuwa unaona ungeziona dhambi.
Ndio. Sema, sema. Ndio. Ndio. Yes. Kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Amina, amina.
Ungeziona dhambi, ungekimbia dhambi.
Amina. Ndio.
Jana nilisema ya kwamba dhambi ni mzigo mubaya.
Sana.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Dhambi ni mzigo mubaya sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Unaniona hapa nilipo?
Ndio.
Mimi ni kijana.
Unameremeta.
Amen.
Si kijana mimi.
Unameremeta kijana.
Mimi ni mzee?
Hapana.
Kijana.
Hakuna mzee wa namna hii.
Ndio.
Hayupo.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mimi ni kijana.
Unameremeta baba.
Kwa sababu gani ni kijana?
Uko ndani ya Yesu.
Kwa sababu niliziona dhambi.
Ndio.
Nina macho ya kuona.
Ndio.
Yesu alinipa macho.
Kabisa.
Nikaogopa pombe.
Ndio.
Nikaogopa sigara.
Ndio.
Afya yangu haina shida.
Kabisa.
Hata nilipokuwa nimeugua, madaktari waliniuliza, wewe unavuta unakunywa pombe?
Ndio. Sawa. Hapana.
Nikawaambia tangu kuzaliwa.
Sijawahi.
Wewe unavuta sigara?
Hapana.
Nikawaambia mimi tangu kuzaliwa sijavuta sigara.
Ndio.
Wakasema sasa ni shida gani? Na nilikwambia kwamba nilienda kupimwa kwa Mkorea, akatumia Kiswahili cha Kikorea, akasema huyo Amosi oza kabisa, oza kabisa huyo, toa hapa huyo oza, oza,
Oza kabisa.
Oh.
alishaoza, alishaharibika.
Sawa.
Nikasema yuko Yesu aliyeniumba.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Yesu wa Nazareti.
Yuko Yesu ambaye nilimtumikia maisha yangu yote, maisha yangu yote maisha yangu ya ujana.
Ndio. Ndio. Kwa miaka yote. Kabisa. Oh my God.
Alafu usione nimeumwa. Nikisimama hivi ni kwa sababu unaona nimeumwa, unafikiri huyu mtu ndo wa kawaida. Lakini nikiwa niko sawa sawa, ninakula ugali unaingia kwenye tumbo, halafu nilikuwa natembea mpaka majambazi mjini wanapita pembeni, maana wamekutana na jamaa ambalo limeshiba, ambalo halina shida.
Pande la mtu. Pande la mtu. Oh my God.
Watu wengine unakuta ni wanyonge, ni wanyoronyoro.
Goi goi.
Na mimi nilikuwa nawaambia, mtu akija kale akasema wameniibia, nikamwambia wameibiwa wapi? Hapa Mwanza, hapa kuna mtu wa kuiba. Unaenda kifua mbele, titi liko hapa, lingine hapa. Akija hivyo anaona amejaa kwenye kifua, anakupisha.
Anaogopa.
Unaendelea na kazi zako.
Endelea na safari.
Sema amina.
Amen.
Hakuna aliyegusa kwenye mfuko wangu.
Kabisa.
Hakuna ambaye anaweza kugusa kwenye mfuko akaenda. Ningemkanyaga mara moja tu akaanguka pale. Kwa sababu nilikuwa na nguvu ya kutosha.
Ehe. Ulikuwa mtu kweli.
Sema amina.
Amina.
Lakini kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Yesu. Hizi hazijasema vizuri hizi. Hizi leo hazijasema vizuri. Ni kama zinapiga piga hapa hapa, sijui ni kwa nini. Aya, zinyosheni. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu alikuja hapa duniani Kufanya kazi, awafungue watu waliofungwa, wale waliofungwa na mizimu.
Ndiyo. Kabisa.
Mungu atusaidie sana. Zamani tukiwa wadogo, baba alipandisha majini, alikuwa anapandisha majini, halafu yale majini yanasema tunataka watoto wetu, tunataka watoto wetu. Wanakwenda wanatusaka huko tuliko, tunakuja tukifika, yule mzee amepandisha majini anatupaka kichwani, kila mmoja anampaka asali kichwani, halafu wanampikia mboga za msusa, halafu tunakula na ugali.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Nasema wanangu kuleni, lakini akapandisha mapepo. Tulipokwenda kumwamini Yesu, mapepo yalipopandisha yakasema, watoto wangu hawaonekani leo. Hatuwezi kuonekana mbele ya mizimu tena.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hatukuwa na nafasi ya kuonekana tena mbele ya mizimu kwa sababu tumemwamini Yesu mwenye uwezo na mamlaka. Sema amina. Yesu mwenye nguvu, Yesu asiyebadilika, Yesu wa milele na milele. Yeye alikuja hapa duniani kwa ajili ya kufanya kazi. Sema amina.
Ndiyo.